Hii ni Gaucho Ghetto President. Ona wewe sahii bado umelala, unatombana, umekaa karibu na mrembo wako, bado hujaamuka. Mi wiki yote nimeamuka saa 10, saa 11, saa 10, saa 11, na nalala late, nalala saa zingine saa 6 usiku, unaona, nalala saa 8, saa 9, saa 9 usiku, nalala masaa 4, masaa 3, masaa 4 nishaamuka. Wewe saa hiyo bado ulikuwa unatombana bado, ama bado umerelax. Saa zingine unapata kama weekend yote wewe ulikuwa unashinda club, wewe ukishinda ukisema Gaucho anapewa pesa na wanasiasa, Gaucho anapewa pesa na wanasiasa, wewe bado ulikuwa umelala. Mimi sasa nishaamuka, naenda shughuli zangu, wewe bado umelala, narudi late kwa nyumba. Kama sasa nilikuwa nimetravel nje, unaona, wewe nayo bado umelala. Halafu sasa hiyo umelala, unataka mambo ikuwe tu rahisi kwako, unataka mambo ikuwe rahisi kwako, hmm? Unaona, unataka mambo ikuwe rahisi kwako, eh? Wewe ukiamka asubuhi ni uwivu, chuki, fitina, kuongea mbaya kwa social media, kutusiana, eh? Kusema vile wengine wamesijui wamefanywa nini, eh? Na wewe mwenyewe sasa bado umelala, ama unatoka club uko mogoka, uko miraa, unaona, wewe na demu yako mmeshinda club mpaka asubuhi, mnatoka club saa 3 ama saa 2 asubuhi, mnalala mpaka saa 12, eh? Mnalala mpaka saa 9 ya jioni ama saa 8, alafu unasema oh, serikali itaki kusaidia vijana, serikali nini nini. Haya, wale vijana wenzenyu ambao wana Mungu anaanza kuwasaidia kidogo, ama Mungu ameanza kuwabariki, pia wivu, matusi, oh, nani anapewa, nani amefanywa nini, nani anasaidiwa, nani imekuwa. Na wewe mwenyewe saa hii wiki yote nimekuwa nikiamuka saa 10 ama ikilenda late sana saa 10, saa 11 na nusu, saa 11, by saa 11 na nusu nishaoga, nimefanya kila, nimebadilika, niende shughuli zangu, nirudi saa 3 usiku nikae nini nini, nipige sabu hii na hii imeenda hivi, hii imeenda hivi, hii imeenda hivi, nikuje nilale tena kuanzia saa 7. Saa 7 ndio ukifika kwa kitanda huwezi, ama ukifika kwa kitanda saa 6 na nusu usingizi huwezi kuja haraka tena, chukua 2 hours. Kama mimi nachukua 2 or 3 hours, lala tena kidogo, tena umeamuka asubuhi. Sasa hiyo wewe kama ni weekend, Friday ulitoka club saa ngapi? Haya, kama ni Sunday umeenda reggae, Monday uko Paris, Sunday uko Kifaru, sijui siku gani, Wednesday uko mahali fulani, alafu unakuja na hasira yako kwa social media kutusi watu wengine. Bro, ukikuwa hata na dem, unaona dem yako ni mtu tu, kitu anakuambia ni stories za club, birthday party, baby shower, upuzi kama hiyo. Bro, huyu mtu anakupeleka nyumbani. Huyo ni mtu akutaki. Kama we ni dem, uone chali yako anataka mtoke club asubuhi. Ya? Anataka mtoke club asubuhi. Mrembo, hakuna mali mnaenda. Mnadanganyana. Iko real life ambayo itakuja kwa hit baadaye. So we kazi yako ni kukuja kulaumu watu social media. Oh, nani anasaidiwa, dem fulani amewekwa, ako na kabuda fulani, sijui nani amefanya, Gaucho ni wanasiasa wanamlisha, sijui nini. We kwa nini usiende ulishwe? Kwa nini wewe usiende ulishwe? Nani huyo atakupea pesa leo, kesho, kesho kutwa, achukue bili zako, akubuyie tishu, akubuyie vitu za kuosha choo, akubuyie vitu za kuosha nguo? My friend, vijana lazima tutumieni akili. Tutumieni akili. Grudge mingi, hasira mingi kwa social media, hasira mingi kwa Facebook na WhatsApp na Twitter haitakusaidia. Tujitume, tujitume, unaona, tujitume. Ukikosa kusoma ama ukisoma relax juu umesoma ni shida yako. Ukikosa kusoma then uanze kuingia kwa pombe juu au kusoma ni shida yako. Shida ama maisha ni kama kifo. Ukikufa ni unazikwa mtu mmoja. Pia maisha ukifail, una fail mtu mmoja, ufail na marafiki, ufail na jamii, ufail na mandugu, una fail wewe mwenyewe. So jua maisha ni yako, panga maisha yako na tafuta marafiki Ambayo pia ako na haja na maisha yako. Usitafute marafiki ambayo zile story wanakupigia ni nilala na dem fulani nimewacha, mwingine nilikatia ananikujia hii wiki, ule mwingine niliwacha, sijui nani nani, sijui pombe tulikunywa ikabaki mpaka kwa club, sijui nini. Leo kama wewe ni kijana unapiga story ya mademu umelala nao, wale umewacha, wale iko siko reality ya maisha. Dem kama wewe ni dem, kila siku ni kupost kucha yako ukiweka matel, kesho yako unaamka huna hata pesa ya chai, alafu unakuja kuletea watu hasira yako kwa social media. My friend, maisha ni yako. Utatusi watu kwa social media, ukirudi kwako kulala unapata hauna chakula, hauna rent, hauna nini. Ule mtu unatusi yeye amelipa rent, akienda club anaweza enda club na marafiki wake na anunue na apate bado pesa ya kulipa Uber na afanye kitu anataka sasa ile anataka. We na hasira zako umeweka kwa Facebook na WhatsApp, watu waona vile umeandika kizungu mingi ya matusi, dakika mwisho nalala njaa. Ule mtu anatishi tusi ameshiba. My friend, vijana tujitume na tupendane, unaona? Yeah, youth for youth, hata kama ni youth for youth ama nini for youth ama ghetto for ghetto, lazima tuonyeshe hiyo. Wacheni nitoke niende, nilikuwa nimelala huku ndio natoka sasa hii, unaona? Kwa nimelala huku na hii wiki yote nimeshinda nikizunguka nikitafuta hii, alafu wewe unakuja na matusi mingi. Sasa zile wewe zingine wewe hauna haraka na maisha. So unaona hata bag yangu, ndio napanga panga vitu sasa nitoke, unaona? Wewe sasa hiyo umelala ama unatombana ama sasa hii ndio aluta bado ndio nataka kuisha. My friend, maisha ni yako, si ya watu. Sawa, maisha ni yako, si ya wa. Uwivu itakuua, fitina itakuua ukilala mpaka saa 8, wengine walishaamuka saa 9.